CHUM TV, furaha kiganjani.
Wizara ya Afya Zanzibar kupitia Taasisi ya Utafiti wa Afya Zahri inakusudia kuanzisha shamba la miti dawa litakalotoa fursa kwa taasisi hiyo kuzalisha dawa mbalimbali zitokanazo na mimea ya asili ya Zanzibar. Akizungumza baada ya kukagua eneo linalotarajiwa kuanzishwa kwa shamba hilo huko Chaani Masingini, mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Mayasa Salum Ali amesema wameamua kufanya hivyo ili kuwa na kituo cha kushughulikia mimea ya asili na miti ya kigeni itakayoongeza wigo wa kuzalisha dawa za asili zilizofanyiwa utafiti.
Bahatika kupatiwa eneo ambalo takriban litakuwa ekari 25 ambalo tutafungua shamba la miti dawa, na lengo kuu la taasisi yetu ni kwamba ni kuwa na Center of Excellence for Alternative and Traditional Medicine, maanake ni kitivo adhimu ambacho kitashughulikia masuala yote ya mimea ya dawa asili na ile miti ya kigeni. Katika eneo hili tunategemea kujenga maabara ambayo itashughulika na uchunguzi wa dawa mbalimbali za mimea. Tutakuwa na ofisi adhimu ambao watafiti wetu mbalimbali wanaoshughulika na masuala ya mimea na dawa mbalimbali watakuwepo hapa. Tutafungua maabara ambayo kutakuwa na wanyama mbalimbali kama sungura na panya ambao tutakuwa tunafanyia majaribio ya dawa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitengeneza.
Saidi Juma Ali, mkurugenzi idara ya misitu Zanzibar, ameiomba taasisi hiyo kujikita zaidi katika kupanda miti ya asili na kuepuka kupanda miti ya kigeni ambayo husababisha athari mbalimbali ikiwemo za wadudu na kuharibu rutuba ya ardhi.
Kimantiki katika ngazi ya wakurugenzi tumekubaliana kwa sababu malengo ya shamba hili na malengo yaliyokusudia hayaendani kinyume. Sisi tumeridhiana, zilizobakia ni taratibu za kiserikali za kuliomba kwa katibu mkuu ili waweze kupatiwa rasmi, na tumeelekeza kadri inavyowezekana shamba hili lisipandwe miti ya kigeni yakaja kutuletea athari. Tunataka miti ya asili ya Zanzibar, Unguja na Pemba, ili tunaijua ekolojia yake na tunaogopa kuja kutokea matatizo kama ya kunguru ambao kwa yanatugharimu pesa nyingi mpaka sasa kuiondoa.
Hapa Bernard Mtuta ambaye ni mkurugenzi rasilimali watu na utawala taasisi ya utafiti wa afya amesema upatikanaji wa shamba hilo utasaidia watafiti kuweza kugundua dawa mbalimbali na kuzithibitisha kupitia miti itakayopandwa katika shamba hilo.
Lengo kubwa ni kufanya watafiti wengi wa ndani na nje kuja kujua historia ya miti ya dawa ambayo inapatikana hapa. Vile vile kuwasaidia wananchi kutumia dawa ambazo zimefanyiwa utafiti. Licha ya kwamba hivi sasa hivi kuna madawa mengi ya mitishamba ambayo yanatolewa tu kiholela, hii itakuja kudhibitiwa na upatikanaji wa miti ambayo itafanyiwa tafiti na dawa zenye viwango na vigezo zitakuwa zinazalishwa katika shamba hili.
Kuja kwa mradi huo utaongeza fursa za kiuchumi kwa wakulima. Shamba hilo la serikali la Chaani Masingini linalotarajiwa kuanzishwa kwa mradi wa miti dawa ambalo lina jumla ya hekari 25. Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Furkan Mohamed.